Maanake unaweza ukaomba na usiombe kwa imani. Unaweza ukaomba hata masaa 7 lakini usiombe kwa imani. Unaweza ukaomba miaka 5 lakini usiombe kwa imani. Na ishara mojawapo ya kujua hujaomba kwa imani ni pale ambako baada ya maombi hata mtu akikuuliza unakanusha hata ulichokiomba. Kwamba nilikuwa nimefunga siku 3. Nilikuwa naomba Mungu anijalie nipate kazi. Halafu unamaliza maombi siku hiyo hiyo mtu anakuambia, vipi rafiki yangu, mwaka huu utapata kazi? Sidhani. Manake wewe hukuomba kwa imani. Mifano hiyo hai ipo, na kuna mfano mmoja huwa anausema ni wa kweli ulitokea. Kuna dada moja alifunga, yuko kwenye maombi, amefunga siku 5, anamtafuta Mungu kwa ajili ya mume. Anapomaliza tu yale maombi hata wiki haijaisha, watu si wawili wameshamuuliza, vipi mwaka huu utafanikiwa? Niwe mimi kabisa. Yani kwanza anajiumbia ubaya. Labda fulani, nikiangalia mazingira labda fulani atafanikiwa. Ulikuwa unaomba kwa ajili ya fulani au kwa ajili yako? Sasa imani na imani ziko aina mbili. Kuna imani ya kuomba na imani ya kupokea. Wengi wana imani ya kuomba, ila imani ya kupokea hawana. Kwa sababu imani ya kupokea ina wakati mwingine inaendana na maelekezo. Imani ya kupokea wakati mwingine inaweza ikaambatana na sadaka. Unashangaa tu kwamba unasikia msukumo utoe sadaka hata hujui, kumbe imani ya kupokea Mungu anataka katende, kwamba kulingana na viwango vya ulimwengu wa roho hitajio la wakati huo ni kitu fulani.